Wakati unamwambia mke wako, mke wa kwanza ambao ulimuoa wewe, kwamba nataka kwenda kuongeza mke,
Naam.
Mke wa pili.
nataka kupata ile experience, alikuruhusu vipi? Au wewe ulienda tu kufunga ndoa, ni mradi mimi ni mwanaume, mwanamke wewe uniambie chochote?
Alipokeaje?
Kwa uhalisia wa sasa hivi ni shauri vijana, mke ni mmoja. Nawashauri kwa sababu hakuna mtu ambaye anataka kuolewa mke wa pili.
He?
Mm.
Usiangalie mimi.
Sijakuelewa Issa.
Yaani kwa ushauri wangu mimi na uzoefu wangu mimi, ili nafsi yako iwe na amani, mke
Eh. Eh.
Kwa unashauri wasiongeze wake wa pili.
ni mmoja. Hayo ni mambo ya manabii.
Si mambo ya manabii.
Huwezi.
Unatoa macho, toa tu.
Hey. Aha.
Watu ambao wamelelewa wakapewa mafunzo ya dini, lakini sasa hivi hakuna.
Mm.
Hakuna, ni vita kubwa sana kwa sababu unafikia tu sasa hivi mtu ana mwanae anamseti kwamba mwanangu nakuseti, tunakwenda pale kupiga hela.
Mm. Okay.
Sasa hamna ndoa,
Mm.
Oh, okay.
hamna ndoa.
Ah.
Kabisa.
Wakishaona sehemu kuna hela.
Ndo anaenda kama chimbo.
Sasa kwa hiyo ndoa hapo hamna. Kwa hiyo mwanamke wako mmoja anakuvumilia, basi alhamdulillah.
Mm. Mm.
Kuna majuto yote ambayo unapitia sasa hivi kuwa na wake wawili?
Mm.
Majuto nayopitia, kuna vitu mama yangu alinikataza nikavifanya, sasa hivi ndio naviona baada ya miaka 10.
Eh?
Mm.
Mm.
Haviji muda huo huo. Bi mkubwa sana anaangalia mbali.
Okay. Mm.
Alikwambia usifanye hichi na hichi kila madhara. Kwa sababu ni kijana na bi mkubwa akupe hata 100, unahisi kwamba mama labda anakuonea wivu.
Mm.
Baada ya miaka 17 vitu vina.
Ndio.
Ndo unaviona sasa.
Okay. Kwa hiyo kwa kipindi kile, kwa sababu una mhemko wa kutaka kwenda kufanya jambo fulani unafanya, baadaye unakuja unajuta.
Mm.
Mm.
Wake zako wanaelewana?
Ni hakuna maelewano ya mahusiano, ni china china tu.
Yaani hakuna kuelewana hivi.
Tusiongopeane, tusije hapa tukaongopea watu.
Uongo.
Okay.
Sisi tumepewa neema na Allah kuwafundisha watu jinsi gani ufanye, nini unaacha, nini sicho. Yaani hakuna fair play ya mtu na mke mwenzake. Hakuna fair play.
Okay.